Yes, wa ahlan wa sahlan wa marhaba, ikiwa ni Oktoba 12 mwaka 2023 nakutana tena na ni siku nyingine hapa nakutana ndani ya MTV Mash TV. Kubwa zaidi huwa tunazungumza yale ya kimichezo yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo tupo hapa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, tumekuja kumtembelea one of the best shabiki kindakindaki wa Young Africans mwenyewe akiwa na staili yake mwenyewe ya ushangiliaji ambayo imeweza kumpa umaarufu. Huyu ni Kigelegele. Nataka kuzungumza na mengi zaidi ya kimichezo, hasa zaidi kwa upande wa Young Africans. Wao wana mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya matajiri wenyewe wanajiita wa jiji la Dar es Salaam ni Azam FC katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bwana mzee Kigelegele.
Yes.
Mbona kama umepoa hivi?
Ah, nimepoa mimi nakusikiliza wewe kwanza.
Unasikiza mimi?
Eh.
Kwa tuanzie wapi sasa?
Ah, kwanza hapo hapo mbele sitakazia eh.
Hapo hapo. Hapo sasa wenzenu bwana leo wamezindua jezi bwana. Umeziona kwanza? Jana wenyewe wanaziita jezi maalum ambao watazitumia kwenye michuano mikubwa barani Afrika yenye thamani kuliko mashindano yote African Football League.
Make kwanza hapo ncheke, sijui nishacheka.
Umeziona kwanza?
Jezi kwanza hivi zile ni jezi mimi kila nikiangalia bwana naona kama ni zile zile.
Zile zile.
Wametoa jezi mpya.
Kwa sababu unaona yani hapa kichongezeka labda nembo tu, si ndio?
Nembo.
Au maandishi haya au kipi kimeongezeka?
Yaani hao tena hao ndio wanachangia hata kutuharibu hata sisi kwenye mpira hawa.
Kwa nini?
Wanaharibu soka letu hawa hawa. Sasa jezi gani hiyo? Huku kama limuhuri la shule ya msingi na huku tena hivi katikati tena kwa heri baba.
Afu muona mwenyewe Onana.
Nana ndio nini sasa?
Sisi mchezaji huyo winga namba 7.
Namba 7 ya nini sasa?
Winga anaitwa winga wao.
Yaani hawa kwanza unajua rangi yao ni ngumu hao. Yaani rangi yao ngumu. Cheki. Yaani mimi sijaona hamna jezi hapa.
Ukuta anaitwa Ukuta Yeriko.
Hakuna ukuta iliko nani hapa. Huyu aliyebinduliwa binuliwa na kina Mtibwa siku ile anabinuliwa binuliwa tu cha.
Beki wa Cameroon.
Watu wanaweka kamba.
Sawa.
Yaani hawa wataingia tu kwenye mfumo.
Umeona? Umeona Baleke.
Wewe Mungu akikupa kilema akunyimi mwendo ndo hawa.
Ndio.
Simba ni yani ni kilema mwenye mwendo. Anachechemea chechemea tu unashangaa na yeye huyo. Anachechemea chechemea tu anaenda. Bwana hebu achana nao bana. Achana nao.
Sawa, jezi zao umeziona sasa.
Jezi.
Sasa
Sasa zina uzuri gani hizo?
kwa zina hata ziwashtue.
Sijawahi kushawishika na kitu chochote cha Simba. Sijawahi kuvutiwa na maendeleo yoyote ya huyo Simba sijui. Sijawahi kuvutia, yani sijawahi hata kusema kwamba labda Simba sijui imefanya nini, yani sijawahi kuona ni nini. Iwe ni jezi, uchezaji, wachezaji, wote wachezaji wenye mvuto hapo Yanga.
Ya.
Jezi kali ziko Yanga. Sijui nini nini, mapato kila kitu sisi ndo tunaongoza.
Kwa
Pira safi, pira zuri liko Yanga. Sasa wengine mimi sielewi yani.
Sasa Yesu wamesema sasa hivi wana
Ndio maana na ukitaka kuamini haya nayokuambia, angalia, fuatilia katika mechi zao wakishacheza mashabiki wao wanavyosema. Pira pepe pira la mwaka 227 hawaeleweki tu pira makande. Kuku yani magoli yenyewe yani halina mvuto.
Wenyewe wanapira kokoto wanasema.
Pira kokoto sasa tafahamiana tu. Wewe acha twende, lakini mimi nakwambia hivi, hapo sijaona cha jezi, hakuna jezi hapo, takataka tu. Yaani walichokifanya hapo wao wame yale majezi si yalidoda.
Wamekopi na
Ngoja sasa nikwambie ukweli. Jezi ya hawa madunduka ndio hizo hizo za msimu huu ambao yani ndio kama hizi. Jezi zao zilidoda. Mtaani zilikuwa hazinunuli fanya, wameenda kuyachukua yale, wameenda kuyapiga mastika. Hayo ni mastika tu yamewekwa hapa, sijui nini nini. Huo ndio ukweli, mimi nakwambia wewe utakataa shauri yako, kubali shauri yako, sikuchagulie chaguo.
Sawa.
Ila ukweli ni kwamba jezi ya Makolo ilidoda. Ilidoda, ndio maana walichokifanya sasa hivi watumie katika mashindano haya kakivuli yako ili wauze hizo jezi. Kwa hiyo wameenda kuzipiga mastika sijui nini, ligi ligi sijui spanige sijui manini.
Hivyo, lakini jezi ni zile zile tu.
Zile zile. Kwa hiyo jezi zao unalipa jina gani sasa?
Nizipe jina?
Zipe jina basi.
Yaani mimi kabisa nianze kuhangaisha kinywa changu
Sasa si ndio umesema hujazikubali yani?
nianze yani nihangaike kuipa jina jezi yao jamaa.
Hao sasa tuna support.
Ni support nini? Yaani mimi ni support madunduka.
Sasa si ndio wanasema Simba bila Yanga hainogi.
Hakuna jezi mle. Zile ni takataka tu kama takataka zingine.
Nikataka.
Kwani wewe nini ukiulizwa maana takataka unajua?
Hebu tutafsiri.
Au takataka unajua ni yale tu makaratasi nini? Takataka ni kitu chochote kinachokaa bila mpangilio maalum. Ndio yale lile jezi lao lile sasa hivi. Hapa mahalama, huku mihalama, huku unakuja hii hapa wanaweka hadi huko. Wanaandikia sijui nini foundation. Hata foundation si msingi.
More foundation, more foundation.
Sasa foundation si msingi. Sasa huo msingi kwa nini awawekee kwa chini huko? Kakosa ni kwa nini asiweke hata hapa tumboni? Ni nini foundation? Sasa hiyo ni nini anawekea kwenye Why for which purpose you can put the more nini foundation?
Tulia basi, tulia, tulia.
Foundation it is msingi. Why is they going to put at the pakukalia?
Watakuwa yeke mbele.
Angeweka hata hapa, aweke hata hapa kifuani hivyo.
Kama JSM imekaje?
Wamekaa katu. Sasa ile ndio takataka sasa. Mimi najua utaumia lakini ukweli ndio huo. Hamna jezi mle.
Sawa, tukitoka
Unapata matokeo ni mpira makande, mpira sijui ni kokoto, sijui makokoto, mpira gumu halieleweki.
objective.
Njoo. Hiyo tuliza nguvu zako, kusanya kipato chako, ako kahela kako, jiandae kwa mechi ya Azam. Tunapokutana pale tarehe 23, 25.
3.
Tunapokwenda pale at the stadium, ako kahela ambako ungekapeleka Simba unakaweka kwa ajili ya mapochopocho, yule msee. Tukutane pale tumkande mtu, tukae pale kilele, na hatutaki masiara. Msimu huu ni wa kwetu sisi, ndo Dar es Salaam Young Africans. There is no any team can compare with us. We love Young Africans kwa maneno na matendo, daima mbele nyuma mwiko. Mwananchi vimba tamba, jiachie, relax at the anywhere, relax, jiachie. Sisi hao nakwambiaje, Yanga bingwa tena 2023 24, sisi hao ndio mabingwa msimu huu kama tulivyokuwa mabingwa misimu miwili iliyopita mfululizo.
Na wanaosema ubingwa nao wanaotaka?
Huyo anayesema anautaka ubingwa sijui labda sijui ubingwa gani.
Wa ligi kuu.
Watu waambie labda ubingwa gani.
Wa ligi kuu.
Kama ni ubingwa kama lile si walichukua ngao ya jamii ile. Lile lisala ukutani. Wamebeba sala ukutani ile tena hata saa yangu ya ukutani ile nzuri.
Ile saa ukutane ile.
Wamebebelea lisinia la ubwabwa pia. Wakikaa wanapiga piga picha nalo. Wapi bwana wewe ulipolala, sisi tumeamka jana. Tumekupa limbao hilo. Sasa tunabeba makombe yenye maana. Tunabeba ligi kuu, tunabeba na Azam Federation sisi hao.
Kwa hiyo sasa hapa wapi unaenda wapi sasa hivi?
Mimi sasa hivi I'm here to I'm waiting, my friend is coming here to the go at the beach.